Removed in December 2021, that is last year. The residents from Siwage area, Gachororo, High Point and St. Paul complain that the removal of the bumps has disrupted businesses, transport and contributed to the rise of insecurity. The residents complain that they are forced to walk for about 2 kilometers to walk over the 8-lane superhighway in order to access the other side of the highway. Now, parents to school-going children are now forced to take their children to school to avoid cases of their children forcing their way across speeding cars. Since December, the residents say they have been writing to KeNHA to reconstruct the bumps and open the grills due to frequent accidents, but they have remained mum.
Tumekuwa hatuna customer hata kidogo. Yaani hiyo bump ndio tulikuwa tunategemeo yetu. Biashara zote High Point, hakuna biashara hata moja inaendelea. Kwenda huko mpaka Gachororo hakuna. Hii barabara hii vile imetolewa hapo mpaka watoto wa shule hapa Gachororo wanapitia tu huku kwa sengenge huku. Mpaka tunashangaa huyo mtoto atafika saidi mpaka tutafunga kazi kwanza kumwangalia. Mtu akigonjekea saidi ile hospitali hawezi enda huko Gachororo. Atakaa tu hata kama ni mjamzito. Nasikia jana kuna mama alizalia pale. Sasa hiyo mambo si tumeshangaa, hakuna mtu hata mmoja ataweza kututetea.
Watu wanafanya politics, you may not get anybody ya kujaza debe yako. Sababu nini? Hapa every 2 days kuna mtu anagongwa hapa. Therefore, my appeal is this one. Kama kuna mtu atasaidia High Point, biashara huku imekufa, biashara kule imekufa, sababu tu ya barabara. If there's anybody atasikia kilio ya watu wa High Point, eh? Atujenge hii barabara.
Kuna wizi wa mabavu inafanyika, vijana wanadunga watu na visu hapa, na ndio maana tunasema na tunaomba KeNHA iturudishie hizi bumps ama itujengee daraja bure. Kama hawatafanya hivyo within masaa 48, sisi tutasikiza wananchi.